Jina langu ni Gerald Lubembe, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Kamasha, na nimekuwa hapa kwa miaka karibu 5. Nilikuja hapa mwaka wa 2020 kwa uhamisho wa kawaida, na nafikiri wakati ule shule ilikuwa na wanafunzi 338, lakini kufikia mwisho wa mwaka jana 2024, nafikiri wanafunzi wameongezeka hadi 800. Mwaka uliopita tulikuwa na watahiniwa 178, wasichana 99, wavulana pia 99, na walitupa matokeo ya kuridhisha kwa sababu takriban wanafunzi karibu 143 walipata alama ya C+ na kwenda juu. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ni asilimia karibu 80 wanaweza kujiunga na chuo kikuu. Naweza kusema matokeo hayo yamechangiwa na mambo kadhaa, lakini kuu zaidi ni nafikiri ushirikiano ambao upo miongoni mwa washikadau. Tumefanya kazi vizuri sana na sponsor ambaye kanisa la ACK, local administration pia tumefanya kazi kwa karibu, wizara ya elimu, TSC na pia viongozi wa kisiasa. Mheshimiwa wetu amekuwa karibu na sisi akitusaidia, mbunge Bwana Salasya na hata MCA. Kwa hivyo tumekuwa tukishirikiana vizuri sana. Nafikiri hilo ndilo jambo kuu ambalo limetusaidia. Upande wa vifaa siwezi kusema tuna vya kutosha, lakini tumekuwa tukijaribu jinsi tunavyoweza. Wanafunzi wetu nafikiri mwaka uliopita kama tu mwaka ule uliotangulia, wanafunzi wa nidhamu hatujakuwa na shida kabisa nao upande wa nidhamu. Kwa hivyo hiyo imetusaidia na sisi kama walimu kufanya kazi yetu vizuri hadi tukapata hayo matokeo. Kwa hivyo ningependa kusema mwaka huu pia tunatarajia kupata matokeo bora zaidi, ikiwezekana hata tupate wanafunzi labda asilimia 90 tuwapeleka katika chuo kikuu, sababu tunatarajia kusajili watahiniwa karibu 210. Kwa hivyo tunatarajia tutafanya mbinu zile zile za kujaribu kupata ushirikiano kutoka kwa wazazi ambao kwa bahati mbaya nafikiri karo inawasumbua, lakini karo yetu si kubwa sana. Ni karo ambayo wazazi wanaweza kulipa. Wanafunzi wa kutwa tunawalipisha tu shilingi 11,000 kwa chakula chao cha mchana. Hatuwatumi nyumbani sana kwa sababu hilo ni jambo moja ambalo huwa linaathiri, ingawa huwa shule inaumia, lakini tunajaribu sana kuweka shuleni wanapoingia katika kidato cha nne huwa hawana usumbufu kabisa. Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo yametufanya tukashikilia hiyo nafasi ya kwanza katika Mumias East, na si mara ya kwanza. Nafikiri mwaka uliopita pia tulikuwa nambari ya kwanza Mumias East, tulikuwa pia nambari ya 18 katika gatuzi la Kakamega. Nadhani mwaka huu we must be among the top 10 in the county. I'm not so sure, but I think we are among the top 10 in the county.
So that's an achievement for a school of our status. We are a sub-county school, and I think it's a big achievement. Kwa hivyo nafikiri tukipata ushirikiano zaidi, hii shule inaweza fanya vizuri zaidi. Kwa sasa tuna upungufu wa madarasa, vifaa, maabara tunayo, lakini hayana vifaa vya kutosha. Na pia tunajitahidi kufanya hii shule iwe shule ya bweni, bado hatujapata ufadhili wa kutosha wa kufanya mambo kama hayo, lakini tuna matarajio. Tumeongea na Mheshimiwa Salasya, nafikiri tukiendelea mbele baadhi ya haya mambo yanaweza kufanyika. Kwa hivyo tungetaka tu tuungwe mkono. Tungependa hii shule ibadilishe maisha ya wananchi wa sehemu hii, sababu historia ambayo niko nayo ni kwamba miaka karibu 20 iliyopita, nafikiri viwango vya elimu katika sehemu hii vilikuwa chini. Kwa sasa nafikiri jamii ina furaha na wanajivunia shule yao. Kwa hiyo tunatarajia mambo mema zaidi. Ni hayo tu kwa sasa. Ni kweli kwamba tatizo la uhaba wa pesa linatuathiri kabisa, na pia ukosefu wa walimu, sababu shule yetu ina walimu tu karibu 10 walioajiriwa na tume ya walimu. Hiyo inamaanisha tumekuwa tukiajiri wanafunzi na walimu karibu 14, na kulipa walimu 14 ni kibarua. Kwa hiyo imekuwa ikituathiri sana. Tungetoa tu mwito kwamba ikiwa serikali ingejipanga vizuri na ilete pesa kwa wakati, nafikiri tunaweza kufanya vizuri hata zaidi. Kwa sasa nafikiri tunatatizika kiasi, ingawa tunajaribu, lakini ingewezekana pesa hizo zije kabla ya kufunguliwa kwa shule, basi mipango ya shule ingekuwa rahisi zaidi. Haya ni mambo ya serikali, lakini ni maombi yetu kwamba iwapo wanaweza kujipanga vizuri zaidi, basi hizo pesa zinaweza kutumika vizuri sana. Tungefanya hata vizuri zaidi. Na maono kwamba hii shule inaweza kufanya hata vizuri kama shule za zingine za kitaifa. Nadhani shule zote tu, kukiwa na pesa na usaidizi kutoka kwa washikadau, kila shule inaweza kufanya vizuri. Nilipokuwa hapa shule hii ilikuwa na mean mwaka wa 2020 mean ya 4.3, but you see within 5 years we are at around 7. So everything is possible. Shule zote zinaweza kufanya vizuri ikiwa zitapigwa jeki. Wanafunzi bora tuangalie kwamba ana uwezo wa kufanya vizuri na kuna nafasi, huwa tunawachukua. Kwa sasa tunakubali wanafunzi kwa sababu kuna yale madarasa ambayo yameachwa na wanafunzi ambao wangekuwa katika kidato cha kwanza. Kwa hivyo tumeonelea tuwape nafasi ili wajiunge na sisi, lakini wanapokuja, nafikiri masharti yetu ni kwamba wawe na nidhamu. Huwa tunasisitiza hilo kabisa. We accept anything. We accept anything. In fact, so many parents pay in kind. We get firewood from them. Some of them bring beans, maize. Sometimes when we are constructing, we invite them to give us bricks. So anything that a parent can bring, we accept.
Anything of value.
Flexible. We are flexible. Anything of value. Hata kama ni kuku,
Ng'ombe.
Umwandikie receipt. It's very helpful because number one, I've told you we don't like sending away students. We don't like sending away students. We are usually very patient. So when the parents respond like that, I think we keep the students in school and we are therefore able to Teachers are able to work to assist the students. So it's a method that we found very favorable for the school. No, I want to say our area MP is very supportive, very, very supportive. As a matter of fact, last year it is the CDF bursary which actually kept the school running. Because I remember out of the 800 students we had, about 500 received bursary. And that really helped us. So it has been very, very, very helpful. In fact, this is one of the areas I've seen where parents are really benefiting from CDF. The MP is very, very supportive.